Kwenye hili dili la Clement Mzize, dunia iligawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Kundi linalomtetea Clement Mzize aondoke na kundi ambalo linasema kama Young Africans wanaweza kumafford ni sawasawa kuendelea kubaki. So moja kati ya wale ambao walihakikisha kwamba Clement anapiganiwa ni pamoja na Skanda, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema, nataka tuelewe sote, nataka nanyi muelewe, kuna kitu nataka tuelewe sote. Kuna muda tuliwashangaa Yanga kukataa kumuuza Mzize kwa dola 700,000 kwenda Al Masry. Katika barua ya Yanga tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025 walielekeza kwamba wangewauzia Mzize kwa dola milioni 1 na zilipwe mara mbili kwa mkupuo wa dola 550,000. Al Masry wakashindwa, wakaja watu wanaitwa Usalal wa dola 900,000. Yanga wakawa wapo tayari, lakini wasimamizi wa Mzize wakasema kule ni kichakani, masilahi ni madogo, yeye yenye mauzauza na ofa ikija kwa mdomo upande wa mchezaji tu, ikiwa na 10% ya wakala ambaye ni rafiki wa kina fulani. Baada ya Esperance Sportive de Tunis wakaleta dola milioni 1 na kulipa kwa mkupuo mmoja. Inasemekana rais wa Esperance de Tunis alikuwa anapiga simu hawapokei, ofa ikatumwa kila pahala hadi WhatsApp, lakini wakati ya ngumu. Kuanzia tarehe 8 mwezi wa 8 hadi mwaka 2025 wamekuja kujibu tarehe 23 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2025, tena jibu likiwa hatumuuzi. Vyanzo vyangu vinavyoaminika vikanipigia na kuniambia kwa yule dada roho saba ndiye tatizo. Nikamuuliza kiaje, akasema yeye analazimisha mchezaji aende Misri wakati Yanga inaweza kupata pesa zaidi baada ya pesa zaidi kuja na kile chanzo kimenuna. Kitaalamu nikajua tatizo si yule dada, tatizo ni pale ni pahala pengine. Kisha nimeona wachambuzi wa jasiriamali wanasema kuna tetesi kwamba Mzize kaboreshewa maslahi yake. Najiuliza dola 35,000 kama Esperance ama tulivyoambiwa na wasimamizi wanakwamisha dola 20,000. Unabaki unacheka. Kuna muda unasema kuwa wajasiriamali wenye followers ni tatizo kubwa sana. Mzize angekuwa Mkongo mgeni muda huu angekuwa Tunisia. Bahati mbaya yake yuko Bongo ya kukwamisha wazawa. Ndicho ambacho alichokizungumza. Lakini pia nimeona mzee wa Jambia naye pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanapambana Clement Mzize aondoka. Anasema hii picha wakati Clement Mzize ameenda kuchukua jezi mpya kwa ajili ya kuuza. Mkataba ambao Clement ameongeza mwaka jana ndo unamalizika mwaka 2027. Yanga amependekeza mshahara milioni 40 kwa Mzize, mkataba unabaki ule ule ambao ameongeza mwaka jana ambao unamalizika 2027. Mzize bado hajakubali ofa, naye anafikiria kupewa mshahara kama Esperance de Tunis angalau unaokaribiana na huo. Kumbuka Esperance walimwahidi kumlipa dola 30,000, milioni 75 na ushe kwa mwaka wa kwanza. Mshahara mwaka wa pili dola 33,000 na mshahara wa tatu dola 37,000 ambayo ni zaidi ya milioni 92. Kwa hiyo bado kuna watu ambao wanaamini kwamba Young Africans hajafanya sahihi na vitu kama hivyo. Sijajua wewe kwako hii imekaaje? Let me know katika comment. Asante and bye bye.